Afrika na hizi taarifa zilizowafikia kuipa muda mahakama. Ndio maana nimejaribu kupata wakili ili nipate haki yangu, kwa sababu Watanzania wanajua mimi ni mwanamuziki na mimi muda wote nimekuwa sijihusishi na matukio kama hayo. Kwa hiyo tupe muda mahakama, nitapata haki yangu na uhakika Mungu yuko pamoja nami. Na mafanzi wangu poleni sana, naomba mnipe nafasi yenu nipate haki yangu na niendelee kuwalisha madini yangu, kwa sababu ninayo mengi, lakini nimekuwa na misukosuko mingi ambayo Mungu pekee ndo anaweza kujua ukweli. Kwa hiyo siruhusiwi kuongea sana kwa sababu ya kisheria na kesi ndio hivyo ziko mahakamani, lakini naahidi utapata taarifa sahihi. Ndio, na sana sana nashukuru Mungu, nitarudia tena na kuwapa taarifa mafanzi wangu kwamba wasinihukumu kwa sababu wanabidi wajue ukweli, na hilo swala limeshafika mahakamani, basi tuache sheria ichukue mkondo wake. Lakini peace out, naomba nafasi zenu, alafu I'm still Lord Eyez yule yule. Unajua maisha yana milima na mabonde. Ndio nimekuwa mtoto wa kiume, naweza kuvumilia, lakini ni wakati mgumu sana kwangu na ni vitu ambavyo sijazoea. Unajua nimepitia maisha ambayo sijawahi kuyaona mengine, lakini all in all, King Easy na track mpya inakuja. Keep tuning, au sio? Na media support nini, because I'm not a criminal.
Una release lini?
Any day soon, au sio?
Inaitwaje?
Kutoka kwa Weusi zitakuwa ni surprise. Pia kuna mwimbaji bora hapo ndani kwangu mimi na kwa watu wa Tanzania pia najua namkubali. Ngoma kali, peace out, yani support.
Alright.
So Lord, labda kuna hii ni experience yako kwa mara ya kwanza kuwa kwenye tuhuma na vitu kama hivi, labda baada ya Mungu akijalia, labda hizi tuhuma zinakuwa zinakwisha, unadhani labda kuna kitu unaweza ukafanya kama sehemu ya kutengeneza profile ya maisha yako, sababu umepitia kitu ambacho sio poa.
Salute. Ndio, na mengi sana ya kuongea na Tanzania. Kwa hiyo nafikiri itakuwa kwenye records zangu. Kwa hiyo wao wanazisikiliza records zangu makini.
Kidogo tu unajua kidogo tu wasikilize sauti.